Shalom, kwa majina yangu naitwa Seer Grace Mchomba. Ni siku nyingine ambayo Bwana ametupatia na leo nina taarifa njema kwako. Kwanza napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya uzima mpaka tupo mahali hapa. Niko mbele yenu nikualike wewe unayenisikiliza kwenye mkesha wa vijana. Hayati bibi yangu alikuwa anakujaga, ni mzee, alikuwa mzee. Alikuwa anakujaga kwenye mkesha wa vijana. Yeye yumo. Vijana wapo, yeye yumo. Watoto wapo, yeye yumo. Ila napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya maisha yake. Lakini sijui ujana unaishia wapi. Lakini kama uko fiti, please karibu. Join us. Ni mkesha utafanyika siku ya kesho tarehe 28 Ijumaa. Mkesha huu unafanyika katika kanisa la Patmo. Ili kanisa lipo Kitunda Relini. Ehe, kwa watu ambao hawajui wanafikaje Kitunda Relini, kama unatoka maeneo ya airport unaelekea Gongo la Mboto. Unachukua mabasi yanayoelekea Gongo la Mboto au mwelekeo unaoenda Gongo la Mboto. Unashuka kituo kinaitwa, kabla hujafika Gongo la Mboto, unashuka kituo kinaitwa Banana. Banana. Ukifika pale Banana, unaambiwa wakuelekeze magari ya kwenda Kitunda. Ukichukua magari ya kwenda Kitunda, unashuka Kitunda relini. Yaani ukishavuka reli ndo hapo. Ukifika hapo utaulizia watu pale kanisa la Patmo na utaweza kuelekezwa kufika hapo. Na kualika, karibu. Tutakuwa na muda mzuri wa kumsifu na kumwabudu Mungu. Tutakuwa na muda wa maombi, tutakuwa na muda wa neno, tutakuwa na muda wa entertainment na pia without missing, vijana wanapenda sana chochote kitu kitakuwepo. Kwa hiyo naomba usikose. Nimepata neema ya kusimama siku hiyo kama Seer Grace kwa dakika chache. Mimi ni mwana wa kiagano. Mimi ni mwana wa kiagano. Mungu yule yule wa Ibrahim, Isaka na Yakobo, ambaye ni Mungu wa baba yangu, shahidi wa Bwana Severin Mchomba, ambaye ni Mungu wangu mimi, amekuja kwa neema ya tofauti sasa hivi kwenye huduma yangu. Hivyo napenda kumtukuza yeye, na please naomba usikose. Naweza nikawa na neno juu yako, neno la kufungua, neno la kubadilisha maisha yako. Usikose. Mwalike rafiki yako, mwalike ndugu yako, mpendwa mwenzako, njoo uabudu nasi siku ya hiyo ya mkesha tarehe 28. Mkesha huu unaanza saa 3 kamili mpaka asubuhi. Ni hayo. Kama wewe ni mgeni kwenye channel yangu, naomba usubscribe. Subscribe ili usiweze kukosa video zingine ambazo nitakuwa nina post na mahubiri mengine nitakuwa na post hapa. Ni hayo. Mungu akubariki, uwe na siku njema and shalom.